KISUGU, jana tulipiga story bwana, tukazungumzia sakata la kipa, ilikuwa tetesi, lakini baadaye msemaji akaja akathibitisha Brazil kama shughuli hivi imekuwa ngumu pale Uturuki, anatafutwa kipa mwingine.
Ni jambo la kawaida kwenye football. This is football, huu ndio mpira, kwamba mchezaji anaweza kupata majeruhi wakati wowote, aidha yuko nyumbani kwake au yuko kwenye mazoezi au yuko kwenye mechi. Lakini niseme tu kikubwa ni kumshukuru Mungu kwamba mchezaji amekuja kupata maumivu katika kipindi ambacho naweza nikatumia lugha nyepesi mwafaka sana, kwa sababu wakati ambao bado dirisha la usajili halijafungwa, na ninapojua taratibu za usajili siku zote zinavyofanywa, unapoangalia goalkeeping kutaka kwenda kusajili, maana yake uangalii mmoja, unaangalia orodha aidha watu watano, sita, saba, nane, si ndio? Maana yake ukimpata wa kwanza au ukishinda wa kwanza utakwenda kwenye wa pili. Kwa hiyo swala la kupata goalkeeper Simba kwangu linakuwa sio shida. Nitolee tu mfano. Dar es Salaam Young Africans wana goalkeeper watatu. Diarra, Metacha Mnata pamoja na Msheri. Lakini sababu ya kumsajili Metacha Mnata baada ya Msheri kupata majeruhi. Lakini leo goalkeeper wa Simba kupata majeruhi imekuwa story. Na kwa nini imekuwa story? Kwa sababu ndo nimegundua kwa mara ya kwanza timu Tanzania ni moja, Simba Sports. Kila mmoja mwenye nafsi na mwenye uelewa anaitakia heri Simba Sports. Nimeona andiko kubwa la aliyekuwa msemaji wa Yanga ambaye sasa hivi anatumikia kifungo cha kuzuiliwa na TFF, Haji Manara, anasema mimi niliwaambia. Maana yake kumbe Haji kuna muda mwingine anajaribu kutumia ushauri kuwashauri Simba kwenda kutengeneza timu strong. Hongera sana Haji Manara, nakupongeza katika hili. Lakini hata watu wa Dar es Salaam Young Africans kuna mmoja amediriki kuzungumza atoe goalkeeper wa Yanga bure ili Simba ikalikave vizuri kwenye mashindano ya Super League. Wanajua umuhimu wa Simba. Yuko mdogo wangu Dosa hapa alisema wachague kwa magolikipa watatu, wapi tuwape? Yaani ni sawa na mtu anayesema nje kuna simba mnyama anaunguruma na anataka watoto waliokuwa ndani, umefungwa mlango, alafu mmoja anasema na kwenda kuupangua huu mlango ili mradi simba afanyaje? Huyu atakuwa na roho mbaya, si ndio? Lakini atakayekuja kuongeza mlango wa pili ili simba asiingie ndani atakuwa na roho nzuri. Dosa leo anawaambia wana Simba, kama mna shida goalkeeper sisi tutawapa ule. Maana yake wao waharibikiwe, Simba iende kuwa imara zaidi. Kwa hiyo niseme tu ni jambo la kawaida kwenye football, ni jambo ambalo wana Simba tumelipokea, lakini mentality kubwa sasa hivi ya Simba si kuangalia goalkeeper gani. Mentality ya Simba sasa hivi kuangalia tunafanyaje tamasha letu la Simba Day siku ya tarehe 6.
Inazungumzwa kwamba golikipa uwezo wake umeonekana mdogo na ndio maana haya yote yametokea. Wengi wanakuambia kwamba haya majeruhi ni kuzibaziba tu, lakini uwezo haukuridhisha kocha Robertinho pamoja na uongozi wa Simba.
Unajua siku zote napenda kusema mdomo mara nyingi unakuwa nyumba ya maneno, na mtu ambaye anahitajika kusema anaweza akasema lolote ili mradi asifanyaje, asivunje. Simba ina watu makini brother. Simba ina watu wana focus kubwa kwenye football. Si umeelewa vizuri? Maana yangu ni kwamba Simba inapokwenda kufanya registration, maana yake wanakuwa wamekwenda kujiridhisha juu ya mchezaji. Moja, kocha wa Simba anatoka Brazil, Robertinho. Yeye ndio kocha mkuu technical bench kuiongoza nini? Kuiongoza Simba. Pili, Simba ina scouting. Tatu, Simba ina management. Maana yake ukiona mpaka mchezaji ambaye anakwenda kusajiliwa Simba, maana yake kwamba crew nzima ya Simba imejiridhisha juu ya mchezaji huyo. Lakini kibaya zaidi kwamba hakuna sifa ya mwanadamu anaweza kulijua saa 7 nini linakuja au kesho nini kinaweza kutokea. Kama jambo la Mungu limepitika limetokea, sisi watu wa Simba Sports tunaweza kufanyaje? Tunalipokea. Kwa hiyo nimesema tu goalkeeper alivyosajiliwa, viongozi wa Simba wamejiridhisha uwezo wake na ndio maana tumefanyaje? Tukamsajili. Lakini kilichotokea, viongozi wa Simba hawana namna kukizuia. Niwaambie tu wana Simba, tuna viongozi makini, tuna watu wana uweredi mkubwa kwenye football. Kikubwa sisi kama mashabiki na wanachama tuendelee kuwaunga mkono.
Bwana Aishi Manula amepostiwa sana jana. Wapo ambao wanakuambia mtoto wa Morogoro kafanya yake tayari.
Ni goalkeeper bora namzungumzia Aishi Manula. Ni goalkeeper ambaye miaka 5 iliyopita amekwenda kucheza Robo fainali ya klabu bingwa miaka 5 iliyopita, na ndani yake amecheza shirikisho barani Afrika kucheza robo fainali. Kwa hiyo kupostiwa Aishi Manula kwenye mitandao
Baada ya Brazil
ni jambo la kawaida. Maana yake nini? Unapokosa kumposti Aishi Manula, wewe simu yako unapata dhambi. Ni goalkeeper ambaye amefungwa magoli machache kwa NBC kuliko goalkeeper mwingine yote kwenye nchi. Ni goalkeeper ambaye amefanya vizuri kwenye mashindano makubwa ya kimataifa kuliko goalkeeper mwingine yoyote kwenye nchi. Pia Aishi Manula ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania kumposti ni haki yao. Kwa hiyo tuwapongeze sana hao wanaomposti, maana yake wanakwenda kumposti goalkeeper bora.
Tabia misumali, yaani umemposti kama mtu ambaye kapiga msumali pale.
Nasema hivi, niwapongeze waliomposti Aishi Manula, wamekwenda kumposti goalkeeper bora.
Mechi ya mwisho ya pre-season jana tumeiona imemalizika, Simba mabao 4 anashinda. Tumekiona kile ambacho kimetokea. Onana anaweka kambani, lakini kama kawaida Boko anaonekana karudi tena, anaweka kambani. Kibudi anafanya vizuri kwenye pre-season. Simba vipi hii baada ya mechi ya mwisho ya pre-season siku ya jana?
Afrika nzima timu ambayo iliyosajili wachezaji wenye quality mwaka huu 2023-2024 ni Simba Sports. Na quality ya wachezaji wa Simba 23-24, maana yake tumejua dhamana kubwa tuliyokuwa nayo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu mashindano ya kimataifa tunayo sisi. Na ndio maana katika hili juzi hata katibu mkuu wa wizara anathibitisha mbele ya waandishi wa habari, na nyinyi mlikuwepo, anasema moja, ukarabati katika uwanja wa Taifa. Kafu wamechukua picha wanaikarabati pamoja na vitu vingine kwa sababu ya Simba inashiriki kwenye mashindano ya Super League. Maana yake inaonyesha namna ambavyo sisi tulivyokuwa wakubwa. Tumeona vizuri kile ambacho tulichokipata jana. Mimi nafikiri kujionea watoto wa mjini wanasema lile chela, lakini mchezo kamili tutakutana tarehe 10 Tanga. Kuna mtu tumeshamwajiri kuhakikisha yale makabati yote tunawekea vikombe vyetu yasafishwe. Tunaanza kurudisha taji la kwanza Tanga. Tunakwenda tarehe 10 kucheza na Singida, na naamini tunakwenda tarehe 13 kucheza fainali na yoyote, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa mara ya kwanza toka Mungu alilete dunia, naombea heri Yanga wamfunge Azam, tukutane katika uwanja wa Mkwakwani Tanga tarehe 10. Kwa sababu ninachokiamini Simba Sports tumeleta wachezaji wa mpira. Hatujaleta mchezaji baba mimi nataka kachumbari, baba mimi nataka kahawa. Hatujawaleta sisi wacheza disco waje kufurahisha kwenye majukwaa. Sisi tumemleta Onana kwa ajili ya kucheza football. Tumemleta Okram kwa ajili ya kucheza football. Tumemchukua MVP wa taifa kubwa Cameroon, yuko Simba Sports Chamalon. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wasiwe na wasiwasi. Simba iko chini ya dhamana kubwa ya jemedali asiyeyumba, aniyesimama sawa sawa, hayumbishwi na chochote, Salumu Abdalla Try Again, akifuatiwa na komando mwenzake mzee wetu Murtaz Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba. Simba tuko vizuri, Simba tuko sawa sawa. Kwa hiyo kile cha jana ulichoniuliza kilichofanyika, mimi nafikiri watoto wa mjini hata Dosa anajua lile inakuwa ni chela. Mchezo kamili tunauanza uwanja wa Mkwakwani Tanga tarehe 10 dhidi ya Singida United.
Bwana Kisugu, wewe ni mtu wa ndani sana, tumekuzoea hivyo. Kila ambalo linaelezwa kuhusiana na Barbara Gonzalez kutimkia upande wa pili vile. Vipi?
Mimi naomba iwe kweli Barbara Gonzalez aende Dar es Salaam Young Africans. Kwa sababu gani nasema hivi? Simba kubwa kuliko kitu kingine chochote. Yoyote atakayeamua kutoka Simba Sports kwenda timu nyingine yoyote, ruksa aende. Lakini watu wanasema kwa nini Barbara hata kwenda Yanga itakuwa ajabu. Hakuanza Barbara, alianza mtu mmoja anaitwa Senzo Mazingisa. Na siku zote mkubwa uigwa. Leo ukirudi nyumbani mtoto anakwambia baba mimi nataka chungwa. Leo ukirudi nyumbani maana yake anajua baba ndio mwenye mafanikio. Hawa wakimchukua Barbara soma la kwanza, walimchukua Senzo Mazingisa wakati sisi tunamtoa South Africa. Wakajua siku zote Simba walipokuwa na kiongozi ana weledi, ana uwezo mkubwa, ana experience. Wanajua kabisa tukimchukua sisi tutafanyaje. Na niwaambie wakimchukua Barbara atawasaidia. Hizi longolongo zitaondoka katika timu yao. Hizi longolongo ambazo mikataba wanaitoa kifuani wanaweka mgongoni hawatoiona tena. Watakuwa wamepata kiongozi mahiri, watakuwa wamepata kiongozi shupavu. Na kwa nini wanamchukua? Kwa sababu Barbara ndiye ambaye aliyesimama kidete kupambana na Dar es Salaam Africans kukataa udhamini wa bosi wao. Kwa hiyo Walipotaka kumchukua Babla, mimi nawapongeza, ni sehemu sahihi ya kwenda kusaidia kwenye timu yao. Kwa hiyo niseme tu, yoyote atakayemtaka Simba kumchukua wamchukue, lakini isitoshe Babla kwa sasa hivi ninavyozungumza, inawezekana akabaki kuwa mwanachama wa Simba lakini si mtendaji wa Simba. Wamemchukua Haji Sunday Manara, ametoka wapi? Wamemchukua Sezo Mazigisa, ametoka wapi? Wakitaka wanamchukua Babla, atakuwa ametoka wapi? Unajifunza nini? Sasa balaa wanapanga mikakati kuja kunichukua na mimi nikawaongezea. Simba ina watu wenye weredi na wenye uwezo mkubwa braza. Si unanielewa vizuri? Ina weredi na watu mkubwa. Na ndio maana nawaambia toka Mungu aitengeneze dunia sijawahi kuipongeza Yanga, lakini kwa hili mimi nawapongeza Dar es Salaam Africans. Leo watu wa Yanga wote wameamka na jambo hili wawili, wanasema sisi Simba tuliwaambia goalkeeper mbovu. Yaani wao watu wa Yanga wakiamka mentality yao wanataka Simba kuiona kwa imara. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanajua Simba ikiwa imara viwanja vitaendelea kujengwa kwenye nchi. Simba ikiwa imara CAF wataleta mashindano ya ufunguzi kwenye nchi. Si unaelewa vizuri? Simba ikiwa imara pitch ya uwanja Benjamin Mkapa CAF watakuja kuikarabati kwa sababu ya Simba. Na wanajua Simba ikifanya vizuri zaidi Tanzania 2027 tunapata kuandaa mashindano ya AFCON na wageni wako hapa. Kwa niwaambie tu watu wa Simba Sports, leo tuko kwenye tarehe 31, kesho tunaelekea uzinduzi wa Simba Day. Nafikiri kwamba kitafanyika kule maeneo ya Buza. Wana Simba wote tufike kule tuungane ili kuhakikisha kwamba jambo la Simba linakwenda vizuri, kwa sababu wana Simba tumekubaliana slogan ya Simba tunasema Simba nguvu moja. Tukutane kesho Buza.
Bwana, tupige hii ya watani wako. Jana walimuaga Fiston Mayele MVP wa NBC msimu uliomalizika 2023, 2022, 2023 kutimkia Pyramids. Mayele kuondoka katika klabu ya Yanga. KISUGU, vipi hapo?
Kuna upotoshaji mkubwa katika hili. Kuna tofauti kati ya kuaga na kuagwa. Mayele hajaagwa na Dar es Salaam Young Africans. Mayele kaiaga Yanga. Na kama kuna mwamba yoyote anaweza kulikataa ili akae mbele ya kamera kama nilivyokaa mimi aseme Mayele kaagwa na Yanga. Mayele alichofanya akatengeneza klipu kuwatumia Yanga huko aliko. Na ndio maana viongozi wa Yanga wote wameposti klipu ya Mayele. Sasa waandishi, nendeni mkawaambie Tanzania kwamba Mayele kaiaga nini? Sio Yanga wamemuaga Mayele. Hii kauli nendeni mkaiweke sawa sawa. Na ile klipu amerekodi mwenyewe Mayele, na mtu wa kwanza kumtumia ni rais wa Yanga. Rais wa Yanga akawatumia watu wake wakaifanyaje? Wakaifyatua. Na ndio maana Fiston Kalala Mayele mpaka jana anaondoka, anawaaga Yanga. Hakuna kiongozi wote wa Yanga aliyekuwa na taarifa sahihi ya Fiston Kalala Mayele, hayupo. Na ndio maana hata siku yao nzuri kubwa sana Dar es Salaam Africans inaitwa siku ya mwananchi, Mayele hakuwa story wala kuzungumziwa. Inakuwaje? Kwa sababu walikuwa hawajui taarifa sahihi za Mayele. Wanawadanganya watu, Mayele wameuza. Jamani, nawaambia mimi, unajua Yanga mimi watani wangu eh? Nawapa kumbukumbu. Si mnasema Mayele ameuzwa kwa pesa ya bilioni 2? Hii iwekeni kumbukumbu zenu ili mwakani walipokwenda kwenye bajeti ya Dar es Salaam Young Africans wakiona mauzo ya Mayele, mimi narudi kwetu Mkugilo, siji tena Dar es Salaam. Sio maneno vizuri? Hakuna ukweli huo. Kama umeuza kuna taarifa inatakiwa itoke juu ya mchezaji wao. Wachezaji hao wa Kongo, nataka niwaambie tu, Simba ina Wakongo wangapi? Ina Nonga, sasa hivi ina Fabius Ngoma, ina mtu anaitwa John Bareke, si ndio? Lakini ukimtoa Ngoma mwaka huu tulikuwa na watu wawili, mmoja yuko kwa mkopo Simba, kweli sio kweli? Kwa nini wachezaji wa Kongo asilimia 99 wakija Tanzania wanabaki kwa mikopo? Sasa niwaambie, alomleta mzee wa kujaza lote ni Makambo. Alimleta Yanga alivyokuwa vizuri, alibaki. Akampeleka Uloya, uwezo ulivyoshuka akamrudisha wapi? Alimleta mtu mmoja anaitwa Tuisila Kisinda, ndivyo sivyo? Alipokuja Yanga mwaka wa kwanza performance ilivyokuwa nzuri, mwaka uliofuata alikuwepo? Kaenda wapi? Kwa nini wachezaji hao wanakwenda na kurudi? Swali jiulize, walipokwenda tunakubaliana anauzwa, tukubaliane kwamba alipokuja Yanga wananunua tena, tukubaliane hilo.
Sio, nielewa vizuri? Walipoondoka Yanga wanafanyaje? Waliporudi tukubaliana wananunua, ndivyo sivyo? Ni kweli?
Wakiondoka
Wakiondoka tunakubaliana wanauza, lakini wanaporudi pia tukubaliane wananunua.
Hiyo wanakuja
Niseme tu tufike mahala viongozi wetu wa hizi timu waache siasa kwenye mpira, kwa sababu wananchi walio chini wanajitoa, wana dhamira ya kweli na timu zao, wana mapenzi ya kweli ya timu zao, lakini tunawakuta baadhi ya viongozi hawana ukweli juu ya kuongoza hizi timu.
KISUGU, kwa nini unasema Mayele hakuagwa na Yanga?
Kwa sababu kuagwa ni jambo ambalo linakuwa wazi, ni jambo ambalo linakuwa wazi. Sio umeelewa vizuri, lakini iko hivi. Mipango ya Mayele moja ambazo nilizokuwa ndani walipanga wamwage Oysterbay, lakini namna ya kuondoka kwake alikuwa hakuna mtu mwenye taarifa kwamba Mayele ameondoka. Hakuna kiongozi wa Yanga anaweza kukuambia hata Mayele aliondoka tarehe ngapi, hayupo.
Inaelezwa kwamba walipanga kumwaga kwenye siku ya tarehe 6 ambayo wana mechi yao ya kirafiki na NCB.
Tusubiri tarehe 6, mtu kashaanza pre-season, tusubiri tarehe 6 agwe.
Kwa hiyo hawezi kuwepo tena.
Nasema hivi brother, mimi nikiongea mbele ya Nyundo TV na Bato TV, tusubiri tarehe 6 tuagwe. Ila walichofanya tarehe 6 wanatafuta mechi ya kucheza. Wametafuta mipango yote, wamechemka sasa wanatafuta mechi ya kucheza tarehe 6, inawezekana wakacheza Chamazi muda wote. Ili limradi kuona kana kwamba swala la Simba Day aliende. Hajazaliwa kiumbe na wala hatozaliwa kiumbe wote katika dunia hii. Simba wakitaka jambo lao, kiumbe huyo aje alififilishe jambo la Simba, halitawezekana.
Na akaondoka na Bangala naye Azam amemtangaza kule.
Swala la Bangala mimi nafikiri nilizungumza. Unajua iko hivi. Nitolee mfano mmoja mdogo sana. Zamani wakati tuko kijijini tunasoma, ikifika likizo tunaangalia kwenye familia nani kwenye mafuta tunakimbilia ili maisha yaende. Kila mmoja atasema mimi nitakwenda kwa mjomba. Tunalala huko huko. Inafika mahala watoto mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu gani mnakimbia kwa mjomba? Unajua ukiamka asubuhi utapiga chapati, mchana utapiga wali wako, usiku utapiga wali wako, maisha yatafanyaje? Yataenda. Lakini ukiona ndugu zako hawaji katika nyumba yako jiulize. Ukiona ndugu zako wanakimbia kwenye nyumba yako jiulize. Dar es Salaam Africans unazungumzia ni mwana wa fainali wa 23 katika mashindano ya shirikisho. Lakini kwa nini ndio timu ambao wachezaji waliandika barua wengi kuhama kutaka kuondoka? Kwa nini? Viongozi wa Yanga wanathibitisha kwamba Bangala aliandika barua. Hivi jiulize, timu inacheza fainali ya shirikisho barani Afrika, timu imepanda renki, timu inalipa vizuri, timu ina kila kitu. Kwa nini mchezaji ifike mahala anaandika barua anatamani kufanyaje? Kutoka. Si unaelewa vizuri? Shida iliyokuwepo, kuna ukweli unafichwa juu ya hili.
Bwana mpe mzee kule maiki.
Na ndio maana Faisal Salum wakati anazungumza na nyinyi waandishi wa habari aliwahi kusema kwamba sio mimi, kuna wengi wanafanyaje?
Faisal Salum utakusema alikuwa sahihi.
Alikuwa yuko sahihi kwa sababu alikuwa anajua. Faisal alikuwa mkweli. Brother, kwa mujibu wa Faisal mwenyewe anasema Simba ndio timu ya kwanza kumfata pale hoteli ya Magomeni Shibamu. Simba walimpa milioni 25 na mnukuu mwenyewe Faisal alikataa. Yanga wakaja kumpa milioni 10, Faisal akafanyaje? Faisal anaonyesha mapenzi yake. Lakini kwa nini Faisal mapenzi yote anaonyesha, anasema huyu akiendelea kuwepo mimi Yanga sitaweza kuitumikia. Maana yake kuna vitu amekutana nayo. Waswahili wanasema siri ya mtungi aijuae.
Bwana Kisugu, shukrani ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru sana, niwapongeze sana Bato TV pamoja na Nyundo TV, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, mnapambana ili kuwafahamisha Watanzania wapate muda mwingi wa kufahamu football. Lakini pia tuchukue nafasi hii niwaombe sana waandishi wa habari, tembelee na sisi Makunduchi Villa, tuko maeneo ya Kigamboni, maeneo pale ya Mbuyuni, tuna hoteli nzuri, tuna hoteli ya kisasa ambayo tuna wifi bure, mkifika mtastarehe vizuri, kuna ofa nyingi, tuna wahudumu ambao wana experience kubwa. Niwaombe sana kupitia nanyi siku za Jumamosi na Jumapili, tunakukaribisheni sana Makunduchi Villa chini ya Bosmo, muje kupata mapumziko. Asante sana.